Mwiko unashindwa. Mtoto mwenyewe hata hajafikisha miaka ya kwenda shule. Akifikisha ya kwenda shule utampeleka kweli? Au ndio utaniachia mtoto wangu akuwe chokora huku barabarani? Ha? Ulinipa mimba mwenyewe ukasema nitamlea. Ulikuwa unajua huyu mtoto atakuja kukushinda. Utaanza kusema si wa kwako.
Man, I just wanna have fun. Kakamega, I told you I'll come, I'll come, I'll come, I'll come. We do it. Day two in Kakamega. Quite bad, nothing good. No good news, but regardless, try our best because I hope you're waiting. Mambo, umesubscribe kweli? Hapa mzito.
Unasemaje Bombe Flavor?
Uko salama?
Kwa fiti?
Uko fine.
Ni sawa.
Sasa si ni kazi.
Ndio.
Sasa tuone hapa Kakamega mnakaa aje.
Haya.
Haya. Sasa tuone tu vitu zinaendelea aje. Kakamega. Watoto wamebeba vinyuma vinyuma. Sasa najua mmesubscribe ama hamna? Hello, hi.
Hey.
Seen a face like this before?
Nope.
And you're Kenyan?
Yeah.
Kwani, do you watch TikTok, YouTube ama nini?
Yeah, tuko TikTok, tuko YouTube.
Because that's what I've been asking people. So umeona watu wamesimama na bike. Actually, I'm just confirming we are new here though. We are not based in Kakamega. We are a team from Nairobi.
Okay.
That's why I'm with my guy hapo, but usijali wa record.
Okay.
Sitaki mseme mnarekodiwa bila kuulizwa.
Are you sure, bro, you're not being recorded?
Ah, no, no, no. Unless I'll ask you to, if you're willing to. But you can't record someone without their consent.
Yeah.
Nitapigwa niuliwe ukinisusa hizi nitakuwa naenda wapi? I'm a content creator. Ama niseme a fair content creator too, trying to create difference kwa ground too.
Okay. Okay. Mm-hmm.
We are based in Nairobi, but we are mobile.
Mm-hmm.
We've been moving from every county. Hadi Waluhya wakatuambia tusiende anywhere next before coming to the house of Waluhya hapa Kakamega camp.
Welcome.
Welcome to Kakamega.
Yeah, welcome, welcome.
It's a good place.
Very good.
Very good place.
Okay, people are welcoming, though the sun is hot, but hiyo Kenya nzima iko hivyo. But I love the place, the ambience, the kila kitu.
Mm-hmm.
Na mi pia kazi yangu ni document this country. I'm not only documenting Kenya, but I'm documenting Kenya in bits.
Okay.
Si Nairobi peke yake, because tukisema Kenya ni nzuri, it's not only Nairobi.
Yeah.
So we've been walking, we've tried to cover several counties. We've been in Mombasa.
Okay. Wow.
We saw how beautiful it was. Tukakuwa Nairobi and we documented for people. Tukakuwa Nakuru, tumekuwa Ukambani pia kwa Wakamba huko, tumekuwa pia Kisumu.
Okay. Uh-huh.
Tukasema sasa ni aje tunatembea hivi na huku Kakamega hatujafika.
Hamjafikia.
Nasikia tu Kakamega, Kakamega, acha tuwasonge tu hivi dakika moja tu, msikanyagwe. So it's my pleasure meeting you guys. Na mimi sina ubaya. Actually, I always work with challenge in every place I go to.
Mm-hmm.
I don't go empty-handed one. Two, pia I challenge the people of that area. Well, welcome wa Kenya because sisi we are just here for positivity. Na ogopi hizo gari sana, ndio maana wasongesha mdogo mdogo. We are here for positivity. So huwa tunasema tukikuja kwenu, one of the things tunawa urge to for the sake of Kenyans, kama mnaweza kubali come here even for few seconds, few minutes, mkubwa.
Mm-hmm.
You welcome other people to Kakamega. I can't quite market this place because I've not toured all of it.
Okay.
But uko na clear picture probably. Ama you are new in this area?
No.
No.
So nyinyi ni wenyeji, si ndio?
Yeah.
Mzaliwa wa huko.
Correct. Sasa we you're the right person. Welcome even fellow Kenyans and there are Tanzanians watching this. Tuko na entire East Africa. Tuko na South Africans watching, Nigerians.
Wow. Okay.
Europe pia we are largely watch US.
Okay.
So isikuwe tu watu wakisikia kacha wajui kacha inakaa aje. You can welcome them. Tafadhali. Are you okay with that?
We are okay.
Very okay.
Mami unaweza wa welcome. Wewe pia ni mzaliwa wa huko?
Yeah, kidogo. Mi si mzaliwa huku but like tuseme I live huku with my partner. I've been here for a while.
Oh, ni mapenzi ilikuleta huko.
Imagine.
Ilikutoa wapi?
Kitu.
Ay, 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 ay. Sitaki kusema ni nini ilifanyika huko, ba nilipitia huko tu kidogo tu. Unaona, nilipitia huko lakini mkuu uliangukia.
Eish.
Wanasema one way, 10 best way to live long.
Marry a Kamba lady. Trust me.
They are very beautiful.
They don't get old.
Exactly.
Oh.
Hawakasiriki.
Kabisa.
Si ni ukweli mami? Ama nadanganya?
Yeah.
I was there, nika notice. And now I know why mnachanganya hata Waluhya.
Kabisa.
Sana. Mnachanganya watu sana. I say hi to people mkuu. Say hi to them. Tafadhali. Sijui tusimame na mbele. Tafadhali. Mami akuje hii side ya juu ndiye akuwe mrefu kama sisi.
Hey.
Although hatujasema we si mrefu, but kama sisi, si ni ukweli mkuu? Na mkuu pia ende na chini ndiye asikuwe mrefu kama mimi. Unaona?
Iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa.
Welcome them to Machakos County.
Okay, Wakenya from all other parts, every other part, you're welcome to Kenya, Kakamega County, County 047. It is a nice place. Huku, like, we have beautiful sceneries. We have a crying stone. Apart,
Oh, Crying Stone iko Kakamega?
Yeah, we have crying stone.
Wow.
Yeah, we have a good and nini, we have a good city. Apart from that, we have good kama nyinyi wenye tunapenda sherehe, tuko tena na vyumba vya sherehe.
Sherehe Nikienda kule nitapotea.
Good clubs. Kuna Havanas. Watu wanajua Havanas, kuna watu wanajua Havanas. It is a very nice place. Na ni kujibamba tu. So unajua kila saa tu lazima unapunguza at least kama umekuwa na kazi unapunguza, unaona?
Wow.
Yeah.
Ah, fiti sana. Mmesubscribe? Mmesubscribe? Nyinyi wawili ama we peke yako? Mwambie subscribe. Subscribe wewe. Comrades Flavour. The only flavor in the city. The rest are spices. Eh, hiyo ndio jina yetu by the way. This is the only flavor in the city. The rest are spices. Vile tu umesema tukikuja Kakamega kuna Crying Stone. Sisi pia ukiingia Comrades Flavour kuna mchanganyiko wa flavors.
Hey.
Flavors. Na unajua hatuwezi itwa flavor na tulete vitu mbaya mbaya. Actually wanasemanga this is the only channel which delivers even when it's not pregnant. Hakuna channel kama hiyo tena Kenya. Na mtafurahia sana. Na mimi pia nitawaambia nimewabebea nini. Ah, dadangu kutoka Kitui sema.
Okay, from all parts of the world. Actually, mi nataka welcome each and everyone around the world. You have to visit Kenya. Like specifically Kakamega. But Kakamega is a very nice place. The climate, usione leo umekuja kuna jua by the way. Huku ni jua kidogo hivi, jioni kunanyesha.
Hii means danger. Hii ni danger.
No.
Hii jua ni
Huku ni jua hivi, jioni kunanyesha. Like the climate is balancing. Mkuja hata muone Isiukhu Falls, muingie hata Kakamega Forest, hata muende Crying Stone, muende hata Turaco Grand Hotel.
Kuna mimi yenye nilikuwa nasikia Masinde Muliro Gardens iko
Muliro Gardens iko pale pia, you can go there.
Iko within the county bado?
Yeah.
Yeah.
Nasikia kuna kwanga na vituko, I have to go there because watu walinituma tusitoke Kakamega before going there.
Make sure umevisit Muliro Gardens by the way, you go have fun.
What happens there?
Muliro Gardens
Because me I know it for bad things. How true ama watu wananiharibia
No, no.
No.
jina?
Hawa watu wanatuharibia jina. Muliro Gardens is a better place.
Yani tu ni place ya kuchill, kumerelax, kutake
People chill on, are you sure? Mnatetea county.
kupiga picha.
Mnatetea county yenu.
Nani ashaichafua kwao? Nani apige mchuzi? Nani apike mchuzi na haribu? Nani?
Eh, sawa.
Eh, Kakamega ni rembo, watu wa masherehe. By the way, kuna Planet Hotel huko chini, ukienda hivyo Joyland kuna Grand Turaco Hotel, uende Sidai Lounge, uende Havana's Lounge. Zunguka Kakamega, no Kakamega.
Wow.
Kakamega ni kubwa ya.
Hey, guys, natamaningi ningekuwa naendelea na live but because of vitu mingi ukienda kwa different county internet na
Na my brother, to add on what she has said and what I've said, Kakamega ugali iko.
Ah, hiyo sijakataa.
Ugali iko.
Hiyo acha hata ni wasifu. The very very first time nililand hapa yesterday, everywhere guys, kuna kuku huku, makuku kila pahali, mahindi nao kila pahali, hata nyuma ya Naivas kuna mahindi.
Kienyeji. Yeah.
Yaani mahindi tu nilikuwa naziona in every estate mahindi. Huko utalala njaa.
Yeah.
Ni opposite ya Kitui, so you can understand when my sister akisema haezi rudi nyumbani, amekuja home because we were in Kitui.
Aje sasa? Na
I lost 3 kgs. I came to Kakamega, I want to add the 3 kgs I lost in Kitui.
hey.
I don't know kwa nini, but sipigi Kitui.
Labda hiyo njaa ndio ilifanya wazaliwe warembo. Wasichana wao ni warembo. It's a good thing.
Oh, that hurts.
I was there, but chakula ndio ilikuwa issue. Na nikakuja hapa, I passed via Vihiga kwa soko tu, na hiyo sijaingia Kakamega. Chakula, chakula, chakula.
Yeah.
You people, when you eat too much, will you really think? Mimi nikiambiwa mtu akikula sana pia fikiri.
Kwanza sisi tukikula sana we are okay.
That's the time to function.
Exactly.
Oh. Wewe umekaa huko how many years, mami? Hii yenye unasifu hapa kama mwenyeji sana. Amekukaa for how many years saizi?
Almost 2 years. Yeah, 2 years.
Almost 2 years. Kumbe hata hamjakaa sana.
2 years tumekaa.
2 years peke yake.
2 years ni mingi.
2 years tumekaa.
2 years.
Sio mingi lakini tumekaa kiasi.
Wow. Blessed with kids?
One.
One.
Yeah.
How old?
9 months and a time 9 months.
Oh, congratulations, guys.
9. Thank you, thank
I don't take that for granted.
you.
Congratulations. And take care of this lady.
Thank you.
Okay.
Tafadhali.
I will.
Unajua even me, mashemeji wangu wako huku. Hata mimi wako hii area.
Ish.
Secondly, mama yangu ni wa hii area. So hata mimi niko na damu ya huku sana.
Okay.
So wewe ni kama ndugu yangu, huyu ni kama shemeji yangu.
Kabisa.
Sisi kimila yetu, tafadhali usi heartbreak dada yetu. That is one thing, because I know typical Luhya men are romantic men. You can extend your generosity of romance to other women just to heartbreak her, and it's not a good thing.
Bro, exactly.
Sirudi Kitui akilia. Tafanya madada zetu huko wasituchukie. You are our ambassador in Kitui. Is he a good man?
Yeah, he is.
Rate him out of 10.
I can't do that, but I can say to me, I'm contented with him.
Wow.
Yeah.
And wewe pia kama shemeji usi heartbreak ndugu yangu.
Siwezi.
Every journey of 1,000 miles begins with a single step.
Yeah.
Saizi mshagonga 2 years. Na ni ombi langu nikirudi rudi, because I'll always be coming back.
Welcome.
Na wapigia tu simu, mnaniundia ugali, mnaniundia ingoho, kila kitu tu.
Na kuku.
It's okay.
And maybe one last thing you can advise people, sasa tukiwapatia even a positive advice, because I know at the end of the day hizi vitu pia ni important ku advise the youth, because we advocate for one positivity in the society, na watu wengi wanaogopa pia marriages, especially the youth of our age, because naweza sema, see, you are still a youth.
I'm still a youth.
Of course, with all odds, huwezi kuwa umepita 35. Ni advice ya youth tu, youth tu, si watu wenye wanaogopa ndoa sana sana.
Yeah, my advice to youth wenye wanaogopa ndoa, marriage is a good thing. Na as long as you're loyal, you're loyal to your partner, you're caring, you're loving, everything will be fine. Na ukipata msichana kama mi vile nilipata my mama here, ukiangalia ukipata msichana mrembo, like features zake zina ku attract to towardly yani you succeed, you naturally succeed. Kama mimi vile nilipata huyu mama yangu, my baby girl, siku at, by the we were bado nilikuwa campus.
Okay.
Nilikuwa campus bado na sikuwa bado nimepata job, but nilimpata, tukapata mtoto, at least nikapata mahali level 4 hospitali, so I'm working there.
Una work level 4?
Yeah, as a nurse.
Oh, you're a nurse.
Yeah, a nurse.
Mlimeet wapi? KMTC ama?
Yeah, tulimeet KMTC, lakini mi nilikuwa mbele yake kiasi.
Okay.
Yeah.
So nyinyi ni wa madaktari tu.
Kidogo.
Wow.
So to my youth, to my fellow young men, at least jaribu kuoa. Labda Mungu hawezi jua Mungu amekupangia nini na ule partner wako. And always be loyal. Yeah.
I love that strong message. Always be loyal.
Yeah.
Baby girl, naambiwa watu wa KMTC wana mioto sana, inakwanga ukweli ama ni uongo tu wanawekelewa? Mimi siwaoneni vitu tu naonanga kwa ground. Unajua mimi nimetembea hizi ground. Si umesikia kaunti zinatembea nikiangalia. Mimi
Yeah.
wanaonewa ama?
I can't say wanaonewa and I can't say ni ukweli.
You are always sitting on the fence kwa kila swali. Kila swali you can't say this, you can't say this, you can't say. Ni sawa tu. Mimi nilikuja huku nikaulizwa what can I carry?
Especially when coming to this superior known place, great land of Kakamega.
Mhm. Mhm.
Because kiculture yetu pia huwezi enda kwa mgeni mkono mtupu na uexpect wageni wakusikie ama mwenyeji akusikie.
Yeah.
Nikaangalia nikasema kazi mimi hufanya sana sana ni ya marriages. That is why nikiona tu watu wawili lazima nisimamishe tu. Nikuuliza, now that I advocate for marriages na positivity in marriage, what can I carry when I get two people who love one another like you guys? Niwabebe nini nikikuja, hata ni wa gift pia mnikumbuke nayo. Mtu akasema kuku, akaniambia kuku ni kama kifaranga kwa Mluya. Sasa hiyo hiyo ni chesa, so haitawasaidia.
Hiyo ni ukweli.
Eish.
Nikauliza nini mzinga haswa, wakakuja wakaniambia
Kuna pale tandao.
shukra sana. Wakakuja wakaniambia nini, mbuzi iko sawa. Na mimi nikaona nikasema nyinyi ni watu wazuri, lakini mbuzi pia ikuji free juu unajua hakuna kitu ya free. Unajua vitu za free ni vitu za shetani tu, vitu za Mungu sijaona kitu inakuja free.
Ni ukweli.
Okay.
Wakasema kitu tufanye, angalia, you've said a word yenye you kept on repeating it and I loved it, at as long as you are loyal. And that is what I do, testing loyalty of couple, trying to save couples time instead of wasting your time. Hakuna kitu mbaya kama you've invested your heart for 10 years in a place where you don't feel, where you feel unwanted, where you are treated unfairly, where you are lied to, yet you've invested in it.
Yeah.
Ndiposa nikakuja nikawaangalia hivi, nikasema, je, preaching loyal, do you preach water and drink wine?
Can never happen.
You can.
Lakini even if it was to happen, mtakubali? Kuna mwizi anakubalingi tu ati genuinely ati this anakuwa mbaya ama this and this.
Sidhani.
Unajua hata mwizi hawezi kubali vitu zingine.
Yeah.
Hata akiiba leo hawezi kubali, si ni ukweli?
Yeah.
Mko sawa? Mmesubscribe? Mko ndani? Ah, shukran. Kwani ni aje nyinyi tu ndio mnijui Kakamega ama mnajifanya? Ama you are being humble, you are proudly humble. Ni aje nyinyi tu ndio mnijui, lakini sawa. Mkuu, nataka kukuweka na your wife mdiscuss nyuma yangu nikiongea na my subscribers. You have said loyal, you're loyal. Kazi yangu ni kuangalia simu zenu. Smartphone, thank you. Smartphone, thank you. Naziangalia. Nikipata mko sawa, I'll say I was surprised actually, hiyo ndio caption. I was astonished to find out that loyal couple existed Kakamega. Na nikaambiwa nitafute hadi Masinde Muliro kwa simu zenu. Discuss na yeye. Kama mmekubali niangalie simu sawa. Hapo ndo password ya mbuzi.
Okay.
Discuss na yeye, hata sitaki kuwa discuss na yeye kama mko sawa. Otherwise, ladies and gentlemen, as we promised, we delivered. We told you this is the only channel where we deliver even when we are not pregnant. Channel Neuromero, channel number one, the leading channel in East and Central Africa. Continue subscribing. Road to 1 million subscribers. Saizi bado tuko almost at 400,000 subscribers. If you are watching this na bado huja confirm, confirm uja gadget. Na bado tunakuja. Tuliwaambia tunakuja Kakamega, tulifika, tukufika, tuko. Hii ni Kakamega Milimani, right? Tuko Kakamega. We'll be walking the bigger part of Kakamega. We'll be spending much part of Kakamega. So, we've not yet started. Stay chill, relax. Tuko hapa hadi Masinde Muliro tutafika hapo. By the time we are leaving this county, kila kitu itakuwa safi. Asanteni sana Ayuda. Ama mna delete?
No.
No.
Ah,
Kuna kitu ya kudelete kweli?
ah,
I wonder, una delete ni?
Hakuna.
ai.
Kama unapenda mtu unampenda tu. You can't delete anything. You can't.
Na mkuu looks like a wise man. Shikii mad me ni deal na mkuu kwanza. Mkuu, hebu simu.
Okay.
Sasa. Unajua mkuu, he looks like a very do you know how lawyers lie confidently?
Mhm.
They lie with the facts. He looks like someone who can lie to me confidently without Before judging, acha niangalie.
Kindly. Ish.
Ukipata nagonga best yako,
Eh.
tamforgive,
Huh?
tamforgive.
Can never be me. Mimi hata niamke hivi ni feel ni kama nimeota ana cheat. Ah.
Kitu direct.
Ah. Eh, eh.
Unajua vile kitu ni mbali.
Mbali nini? Eh, hata hiyo nafika na mguu.
No,
Ah, ah.
unamforgive tu.
Saa ngapi?
After all is a lawyer man.
No. Ai. Hiyo ni kufunga nyoka hiyo.
Wanasema
Ai, siwezi funga nyoka mimi. Ah, no. Natoka hiyo siku asubuhi.
huwezi mforgive.
Saa ngapi?
Eh,
Unajua cheating unafanyanga willing. Hiyo si kitu umefanya eti unwillingly ama eti unknowingly eti nilijipata tu. Ulijipata aje kasi ulijipeleka? Hey.
labda unajua hizo mmeniambia mko na area za maburudani, labda ulienda huku ukabugia mvinyo kidogo kidogo, ukaona msichana anakaa tu yule wako Mkamba mrembo tu, akakuconfuse.
No, siwezi fanya hivi. Ukiangalia huyu msichana like hata ukiangalia rangi yake, yani she's fine.
Oh, amjaiona pahali mtu hata mkuwe perfect aje bado mtu tu, si you know men can embarrass you, si unajua hivyo
Well, I know.
kuko na experience unataka ku give testimony. Acha tuangalie, kuna mtu tumia hii simu before nianze, tutaki excuses ya oh, paka alipatia panya simu.
Hakuna ni mimi.
Sasa acha tuanze mami, if you are saved you'll just have to postpone you are being saved kidogo because you are looking for exclusive words that hurt directly, zile zenye ukipata unalia, na mimi kulia kwenu ndio furaha yangu, juu mbuzi yangu itakuwa safe.
Eish.
It's never personal. Hata someone working in a mortician anaomba watu tu wakufe ndio apate clients, and the world will never balance.
Exactly, ni ukweli.
Yeah.
Your sadness is someone's happiness.
Wanasemanga eti sijui vita vya panzi furaha ya kunguru. So,
Sasa acha mimi ni load. Tunaanza na the word horny. Kuna jamaa ameambia mademu wangapi ya horny ama mademu wangapi wamemwambia. Pia ipo.
mhm.
Did you see you M inside?
Mhm.
Did you come inside?
Mhm.
Tunaenda squat. Maybe kuna msichana alimwambia you made me squat for the first time. Something my husband never does.
Okay.
Naona hujakuwa accused of squatishing girls around. Tukitoka kwa squat, maybe mtu aliwaambia ako WET, no, BNB. Yeye amelala BNB ngapi? Ako tuna someone amesave Tom BNB, ni kama huyo ndiye anamorganizianga BNB.
Aha.
No bro, you can check. Huyo ni Tom tu beshta.
Anafanya biashara ya BNB yani.
But like we had tulienda for a tour mahali like doctors kiasi. So that man we schooled with na akaandikwa hapa, so he connected us na anakaa.
Unajua some lies you can never dissect. If he's lying to us, we leave him to God.
Which God? Aha.
God, capital G. Cha tuende kwa
Vitu zingine si za kuachia Mungu, msisumbue masikio ya Mungu bure.
cha tuangalie ingine. Squat. Tuangalie about.
Okay.
Ameabort wangapi? Pregnant. Oh.
Yeah.
Lazima unajua kama hujamake mtu uko hata na accused. Uko accused.
Eh,
Allegedly hata. Send me nudes, nude. Sending DIC. Hizo tuna check zote. PUSSY. Quickie.
A man is too clean, it becomes scam. That's quickie. What do we look for? What do we look for? Quickie, quick, quick. FUCK. Oh fuck, I forgot. And FUCK now. Fuck, I forgot. Which one tena? Pro. Protection. Sams, tena ya Sams. Infection. Daktari anaweza kuwa amekupatia infection.
Hmm.
Uta faint.
Kabla ni faint nacha nimemuua huyu. Hmm.
STI. Hapana, ukicheza utageuzwa kichungi. Hii si kichungi, kitui nasikia wanakugeuza ni.
Kinini hiyo?
Niambia kuna msichana tu nilimpata amefanya mambo yake, akaniambia mi na kwenda Kitui. Sasa sija alikuwa ati sitatembea. Eti ndio hii nimetembea niko Kakamega. Ama hiyo ilikuwa tu stori za ajabu.
Ah, labda ajui Kitui kama alienda au labda
Ama
Lakini mi najua haizi nifanyia
hakupata fare
ajui shimo vizuri.
hivyo.
ama hakupata fare ya kufika Kitui.
Unanitisha, unanitisha jameni, acha niendelee.
Nakwambia ukweli.
Love. Ama umekaliwa bro, unajua mtu amekaliwa.
No, if you love someone hakuna haja ya kumcheat. Vile nimekuambia.
You're just a faithful man.
Hmm?
Ulimwendea Kitui kwa shimo.
Ah, ah.
Hebu leta yako.
Mapenzi alo.
Mtu wa kuendana Kitui, acha tuangalie. Kati ya wasichana wanaume kina nani washerati sana?
Wanaume hizi viumbe hizi
Oh, mbona unaona ni wanaume?
ni baba mnakwanga wa ajabu.
Sisi hata tujui ajabu ni nini. Ama ni aje bro?
Kabisa.
Kenyan men are the best. Weka huyu uliheartbreakiwa na wako previous, we are the best. Huyo ni huyo wako.
Kabisa.
Labda hata kwa Mkenya alikuwa Mtanzania.
Ah.
Kuna mtu anatumia simu yako?
Sometimes anaitumianga but I think ni yangu. Hakuna.
Honi. Sasa tu vitu tu mdogo. HOR, yani hakuna no results found tu mapema.
Sasa anakuambia. Amesema lot. Stay guided.
Stay guided.
Mhm.
They are not on the same lane with these other ladies who cheat, who cheat. BNB. Wako get 10% bonus BNB bookings Jimmy. No one any client.
No. Hizo ni zile messages za Safaricom wanaletanga tu.
Tuacha tu. If you sick, lazima niangalie kitu ikitoka. Angalia vizuri. Sitaki kuwa nasoma kitu ni kujaji. Mwanze kuniambia oh, panya ndiye alitumia simu.
Hamna chapanya, simu ni ya kwangu hii.
Mm-hmm. BNB. Oh, hiyo FUCK nimepata ni alitusi mtu. Sasa siwezi kuambia alimtusi kwa nini. Hiyo ni yake personal.
Kuitusi msichana mwenzake ni moshene za wasichana,
Ah.
ni moshene zao au Tuende kwa
Nasemaga tu nyama zangu. Ah.
New haiko, DIC haiko, PUSSY haiko. Naona no, una progress well. Pregnant. Naweza kuwa umeambia wanaume watano I'm pregnant, then jamaa nadhani ni yeye ameangukia, kumbe ameangukiwa.
Ah.
Mm, mm. Ipo hitilafu kidogo na naomba niongee na mzee kidogo tu anieleze kitu. Hatuwezi toroka, tuko pamoja.
Hey.
Ni hitilafu tu, hata si umesema ni yeye either anatumia simu ama wewe.
Ama mimi.
So nikimuuliza akisema si yeye na kuuliza pia kando, sawa? Ah, mashallah. Roho nataka niisomee tu huku, sitaki kuisomea mbali. Nimetafuta pregnant, naona bibi yake anaambia jamaa fulani hapa, yes, but just imagine if you are in my foot. We started this year. We started this a year ago when pregnant, and I still feel I have not achieved everything. So nikashangaa, what are they talking about? Nikapanda juu, 3rd February this year. Babe, I'm still stressed. Yes, I love you so much, but I feel one day I will just leave. You will just leave me here in Kenya broken and broke. I have done so much just to make you happy. I have even lost my husband. I have so much pressure back at home, and I really want my child to make it in life.
What?
Jamaa akamwambia we talked then day everything. Nasielewi kizungu ya huyu jamaa. Kasema yes, but just imagine if you are in my foot. We started this a year ago when pregnant and I still feel I have not achieved it. Tupande tu juu. There's a man called Ranjan, sijui ati ni wundo na Mei wamekolea 7th, kuna pali hapa 7th June. Ameambiwa Turako Grant. Bibi yake akasema okay babe, and I was requesting I leave early today and I just hope it's the two of us. I'm not in a mood of threesome, especially after what happened the other time with your brother. Hey, of course. Bibi yake akamwambia thanks for everything, I will miss you and don't forget what you promised me. Na wapi wameongea 19 September, naona still waiting. Akasema sorry, my boss was still around, I'm closing down in a few. Call that February ndio babe, I'm still stressed. Yes, I love you, but I feel one day you will just leave me here in Kenya broken, broken. I've done so much just to make you happy. I've even lost my husband. I have so much pressure back at home and I really want my child to make it in life. We talked the other day, akasema yes, but just imagine if you're in my foot. We started this a year ago when pregnant and I still feel I've not achieved everything. Well, they talked in 4th April, naona ameambiwa happy birthday. I'm trying to call you, call me back. I don't know. Is that how I pay? Ni April, 4th April.
Fourth?
April ya bibi yako.
Yeah. Birthday.
So huo ni yeye probably 8th. Then 20th April naona hello babe, I'm still scared and worried with stress because of the other day. Thanks for making my birthday, but everything is just weird. Making me sleep with your dog. Eh, go on.
A dog.
Make me sleep with your dog just because I was high was so uncomfortable. I know you see it normal, but to me it's very weird. Better even the time we threesome with your brother was better. I hope you understand me. But I find it very weird. Kolio tena, let's just stick to any form of sex, but the dog one, nah. And third May, today, at what time? What's the time in your phone? View details. Today at 10:18. Saizi ni 11:26. Nimeona good morning love, the guy.
Yani tuko na yeye na bado they are communicating.
Ranja.
Tu tumuulize. It's better tu. Tunamuuliza tu peaceful usijam. That is the truth that is there and the evidence in the karatasi. The rest ni mami, I just ask it respectfully because that's what I saw and you said he's using your phone or you're using your phone. So either of you is the author of the messages.
Eh?
Atakuonyesha.
What is this, babe?
What is what?
Hmm? Hii ni nini naona?
Nini hiyo?
Who is Ranjan?
Who is who?
Ranjan. Nauliza who is Ranjan? Kwani mimi simu ni yangu?
Hata sijaisikia jina kaa hilo jamani.
Sure, this is your phone. It is your phone.
Kwa hiyo
Sasa tunaweza sema huyu ndiye ameandika.
But yeah, see this is,
Eh? Tunaweza sema huyu ndiye ameandika surely. Hmm?
simjui mimi.
Who is Ranjan? Nimekuuliza.
Bro, umetoa wapi hizi messages?
Achana na huyu. Huyu tumekutana na yeye.
Wewe nyamaza, namuuliza yeye.
Anajua. Hmm?
Umezitoa wapi hizi messages?
Si ziko kwa simu yako, that's not my phone. I don't Ranjan, I don't know those areas.
Kwani the guy knows your birthday date? Yeye anajua tarehe yako ya kuzaliwa.
Mimi nitajuaje? Ah, nyi mmenduko mmechukuana mmenduko mmeunda messages mnataka kuniekelea mimi sasa zikuwe ni za kwangu.
Mimi na nani?
Kama unataka kuniacha kanyaga kubwa kubwa pole pole tena watu usinihusishe.
Mimi na nani?
Ondoka tu kuwa umenyamaza.
So
Kama unataka kumuoa huyu, muoe yeye tena uniache nje.
Ah, mama anataka kutugeuzia hii kitu.
sasa yeye ndiye ameandika hizo vitu. Hmm?
Si wewe unakuanga na hii simu kila siku.
Wo-
Ushaona hizi messages?
Na sasa hizo ni nini?
Ushaziona? Mbona yeye wakati amezishika zimetokea? Umezitoa wapi wewe?
Mimi najua Ranjan
Wacha kumuuliza yeye. I'm asking you.
Ndo sasa namuuliza maana wewe umekuwa na hii simu asubuhi hujaziona hizi. Haya, yo, umetoa wapi hizi messages?
kwa simu yako.
Kwa simu yangu umezitoa. Wewe umekuwa na hii simu
Wacha kublame yeye. Yeye kwanza hata amenisaidia bro. Thank you for what you have done.
amekusaidia nini? Ah.
Hmm? Mimi naenda kuangalia simu yako, kitu napata ni hiyo. Unaweza nifanyia hivyo kweli?
Ukufanyia nini?
Hmm?
Ukufanyia nini?
Is that how you can repay me?
Au mimi nimefanya?
Hmm? Surely you are chatting with someone mpaka unamwambia threesome na umbwa surely. A dog, a brother surely. Next is utalala na mangi basi ama utalala na ng'ombe.
Ah, tena koma, koma, koma. Ngoja sasa nikuulize. Wewe ulitaka pesa TV nilonunua kwa ndani uliuliza imetoka wapi? Ulijiuliza? Hukujiuliza. Wewe kazi yako ni kuja tu kuketi na kuangalia, sio? Sio.
Mimi nauliza, wachana mambo ya TV.
Ah ah, ngoja pia mimi nikuulize. Au wewe ndo una mdomo wa kuuliza peke yako? Subiria tena, jishikilia hapo hapo. Ah, mwanaume tegea wewe nyamaza, kaa nje.
Na
Wachana na huyu, wachana na yeye.
Zikae nje, nyamaza pia wewe.
We are talking,
Sasa ni wakati wangu wa kuongea, sawa eh?
si, hata kama unaongea mami,
Nyamaza sasa nikwambie hata nini?
wachana na yeye. We are
Ngoja nikwambie,
hatujasema kuna shida.
talking between us.
ngoja nikwambie.
Mm.
Huyu mwanaume tegea ni wewe amekuwa ni kinguna je huyo. Kazi, kazi, kazi. Oh, nimepigiwa shift ya usiku. Oh, nimepigiwa sijui ni na nini. Mpaka mtu hata birthday yangu akumbuki, mtu ananiachia hapo kikeki.
Bro, ngojea.
Nitaila peke yangu mimi. Pata hata keki yenyewe siku ila nilipia majirani maana sikuwa nitanisaidia.
Bro, bro, vile unajua I'm doing my work.
Aha.
Hmm?
Mm.
Na vile nimesema I'm a nurse. Na sasa mimi ndaacha mtu akufe, naenda kumshughulikia, naenda kumshughulikia but ngojea, I'm talking, bado naongea.
Ah, wewe huyo mtu ulimuumba wewe. Si Mungu kila siku anaumba wengine.
Hmm?
Tuongee.
Before date yake ya birthday nilimwambia niandikie kila kitu yenye anataka, any place yenye anataka kuenda before, juu nilijua maybe I might be called kwa kazi.
Mhm.
Akaniambia like alienda tu hivi hivi.
Sikiza mwanaume, tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Wewe, mimi niachilie chance ya kwenda tuseme nilipelekwa Canada hiyo siku. Niende Kisumu. Mtu amenipeleka Kisumu siku moja amenirudisha Kakamega.
Surely Kisumu, and I told you uniambie mahali popote penye unaenda before that day. Surely.
Nani aligree muende, mulienda wapi?
Hmm? Sisi tulienda like tulienda
Tulienda Kisumu tukaenda kulala kwa nyumba ya shilingi 500 maana mwanaume mwenyewe alikuwa na pesa enough. Ah, nini unaficha sasa? Tumeamua tuzianike.
Babe, surely what are you talking? Unaongea nini?
Si kama hapo ndio ulichagua, kwani shida iko wapi? Si alitoa.
Nilichagua lakini sikuchagua kulala kwa nyumba ya shilingi 200. Na mbona nichague?
Ai,
Yeye mwenyewe angeniambia leo nataka nikupeleke hapa maana ana pesa. Si mtu hujua mfuko wake. Wewe sasa hivi nikikuitisha milioni 1 na hauna, si utaniambia kiasi ulicho nacho? Sivyo?
hakuna we, mimi nilikupeleka mahali pa 200 surely.
Hakuna saa ngapi nini?
Hmm?
Okay, zile hoteli tulikuwa tunalala tulikuwa tunalipia shilingi hata tulala siku moja.
Bro, even I sacrificed myself, hmm? All my savings nikapeleka huyo msichana, nikampeleka Kisumu.
Sikia sasa, ulitumia savings. Ulitumia savings. Sasa hivi nikikwambia mtoto anataka dawa utamnunulia na nini?
Mwa, kwani mtoto anasumbukana?
Ah, ama sababu unajiona daktari unatibu kila ugonjwa.
So mtoto ndiye anafanya uende ulale na Rajan.
Ha?
So is that how you will repay me? You are repaying me?
Mimi hatuwezi kuwa apologetic surely.
For what?
For sure.
For what? I'm not going to be apologetic for mwanaume mwenye anipea attention.
Hiyo you see.
Mwanaume saa yote attention yake kwa kazi, yeye anapea attention kazi. Mwenye hata ajui huyo mtoto anaitwa nani. Wewe unajua jina la mtoto wako? Hujui. Hujui hata jina la mtoto wako. Alafu sasa hapo unajitia ni mtoto wako.
Cheki bro, mimi
Sasa kosaje kujua jina ya mtoto wake surely, na hata wewe unajua najua tu.
Unaijua? Au hujui?
tuachane na hiyo.
Ah ah, mbona nasema tuachane nayo? Maana hajui.
Mimi nauliza uniambie tu who is Raja. Just explain to me who is Raja.
Aya, shikilia kidole nikwambie nani Rajan sasa. Tunataka kumjua sasa eh? Unataka kumjua. Upo tayari? Upo tayari? Baba, siongee.
Ongea.
Unataka kumjua?
Nase who is Rajan?
Aya, ngoja sana nikwambie. Rajan ni muhindi fulani pale. Au kupeleka mahali huko. Mwenyewe ana pesa, napewa kila kitu. Na nakwambia nikiwa na yule basi najisikia raha.
Unasikia kitu unaongea wewe?
Eh, vizuri sana.
Unasikia kitu unaongea?
Si mimi ndo naongea.
Hmm?
Ninakosaje kusikia kitu nasema sasa?
Hata huoni unaniaibisha surely unasema you're dating a Rajan.
Aibu gani? Aibu umeitafuta mwenyewe.
Are you sure with what you're talking wewe?
Usinitie.
Hmm?
Nini sasa? Mimi nakwambia ukweli.
Mbona
Ngoja sasa hata simeenda huko mkazitoa hizi messages kwenye ngwani nimeziweka mmezileta sasa. Aya, alo, acha sasa nikwambie. Iko hivi. Huyu mwanaume ametoka asubuhi ameenda kazini. Amerudi saa 11, saa 12 bado anataka kutoka anaenda kazini. Mimi mwenyewe pia mimi ni daktari. Tukiamua sisi wote tulikuwa tunatoka tunaenda kazini, huyu mtoto tutamwachia nani?
bro, mimi namtafutia, mimi namtafutia.
Unatafutia nani?
Alafu before
Sifanyi kazi. Si mimi nina kazi pia.
unafanya, lakini sasa isi bado like hiyo ndio ilifanya unicheat
Ah. Sasa nini unaongea ni kama ambaye wewe ndio unatoa pesa kwa ile nyumba peke yako? Unajua hata simu ulobeba ni mimi nilikununulia.
Pia ni daktari.
Unajua? Unajua?
bro. Huyu
Mm.
like tulisoma na yeye in the same campus. Like mi nikamaliza haraka na nikapata mahali. So yeye akamaliza nyuma yangu akapata mahali kwa chemistry.
Tena jishikilie. Si tu ulimaliza haraka. Miaka yako ya kumaliza ilifika. Siongee tu kitu ukweli, sema ulikuwa mbele yangu. Nini sasa ulimaliza haraka? Unataka kusema nilirudia?
Sa niambie basi, give me an explanation.
Nini? Explanation for what?
Explain for me your message.
I'm not going to explain anything that concerns my life, sawa? I'm going to do whatever I want with my life because I'm living once in this world and I have to live the life that I've desired. I'm not going to suffer with you or
Umemlipia mahari.
Like bro, I was planning.
let my son suffer eti juu ni daktari.
I was planning. Hmm? Nilikuwa na plan.
Yeah, kila siku una plan. Utakaa na mwanaume kila siku ana plan, ana plan, ana plan.
So hatuwezi plan.
Wewe siku gani hizi plans zako zitatimia?
We can't plan.
Kwani hizi plans zako hazitimiangi?
Hmm?
Ha?
Si vitu inaenda polepole.
Kuwa kama mwanaume kama Rajan. Imagine Rajan tuna plan leo, kesho hiyo kitu ina happen. Wewe tuna plan kitu itawahi happen lini? 5 years to come. Hey bro, hii maisha tuko in a race, tunaenda mbio.
Anything good come from planning. Unasikia?
Like hii maisha hatungojei vitu.
So ni mimi unafanyia hivyo?
Ukislack kidogo unapitwa. Kaa rada.
Ni mimi unafanyia hivyo, si ndio?
Sikufanyii chochote.
Hmm?
Sikufanyii chochote.
Eh?
Weka rada, tu weka rada, yani weka rada.
So hiyo ndio inafanya like you go on Airbnb nani kumeet Rajan.
Ushanipeleka huko. Mwenyewe niache ni enjoy.
Like
Nishapata mahali pa kupelekwa. Niache niende ni enjoy.
Kwa achana achana na huyu huyu. Huyu ni ile sijui mlitoana hadi mlipendania nini.
Ah, vipi?
Mbona ulinichocha tu nampenda?
Vitu zingine wanasemanga waungwana ununa moyoni, sio usoni. Hiyo ningeificha tu mwenyewe moyoni. Maana najua huyu mwanaume nilimchoka kitambo. Amenipa kitoto pale. Ajui hata kinaitwa nani, hata amjui. Watu ule mtoto hata akigonjeka nikikwambia unaniambia tu siuende hapo kwa kazi yako chukua dawa umpe hii dawa. Watu shughulikangi na mtoto mwenyewe. Kazi wewe ni kumlipa yule mfanyikazi pale, anakuja anashinda, siku inaisha. Unakuja hapo jioni, Beni nimekumiss. Unammiss nani? Nipishe bwana.
so wewe ni hivi unanifanya, si ndio? Hata huyo mtoto, do I look like that nani mtoto? Hmm?
Ah, tena koma.
Ndio bro, ukiangalia mtoto hata anifanani.
Kuomba mwiko wewe. Yule anakukalia, nyamaza, yule anakukalia mwindi. Mimi mwenyewe ni mweusi.
Huyo mtoto ni mweupe, hata nikidhani si wangu.
Kwani mimi mweusi? Kwani mimi mweusi? Wewe fungua macho na uniangalie mimi mweusi. Mimi mweusi. Muone.
Mtoto alikuwa anafanana na nani?
Koma wewe.
Huyo mtoto hafanani mimi. Ukiangalia mtoto hata skin complexion yake kabisa mamake aje.
Sasa anakaa mamake. Mwenyewe amesoma lakini madaktari wengine akili zao zimerudi chini hivi. We, mimi mweusi. Mimi mweusi. Tena muone huyu. Wewe kama wewe ni mweusi, weusi wako ukume ukoni unyamaze.
Ndio nakwambia bro, hata ukiangalia nywele ya huyo mtoto kabisa, sisi hatufanani, hata hafanani na ya mama yake.
Tena umesema
Sasa ndio nashangaa. Hata by the way I was to do a DNA, nilikuwa naongojea tu.
ulikuwa unasubiria nini?
Nilikuwa naongojea tufanye DNA.
Alafu kafanya sasa hivi mtoto ni wa kwako, na kama uamini ni wa kwako basi nitoe. Sema umtaki. Sema umtaki sasa. Umtaki sasa.
Hmm.
Wewe unajisikiza lakini.
Huyo mtoto si wangu. We ukitaka kaa na huyo mtoto, enda upelekee Rajan.
Ah. Sasa nikwambie, mwanaume kama umeshindwa mahitaji kidogo ya mtoto wa miezi 9, wewe kwamba mwiko unashindwa. Mtoto mwenyewe hata hajafikisha miaka ya kwenda shule. Akifikisha ya kwenda shule utampeleka kweli? Au ndio utaniachia mtoto wangu akuwe chokora huku barabarani? Ha? Ulinipa mimba mwenyewe ukasema nitamlea. Ulikuwa unajua huyu mtoto atakuja kukushinda. Utaanza kusema si wa kwako. Ha? Ndio tabia yenu Waluhya.
Hakuna Waluhya hapa.
Ha?
Usiingize Mluya.
Ndio hivi sasa mkiona wasichana wa Kitui mnasema tuko wapole. Ah! Tena hapa hakuna cha mtu anaachwa na hakuna cha kuachana. Huyu mtoto unamlea, unamlea. Ha.
Hakuna kulea mtoto. We baki na mtoto wako, pelekea Rajan mtoto, endeni mfanye kila kitu yenye mnataka. Mnaweza peana kama umbwa, kama kila kitu, anything unaweza.
Ah. Unajifanya sasa kana kuuma. Oh.
Unasikia? Na nikirudi nyumbani nataka kila kitu yako utoe kwa nyumba yangu.
Mimi nitoe, wewe utoe.
Kila kitu.
Sasa wewe hapo unaenda kutoa nini? Si wewe unaenda kutoa hizo nguo zako hapo za KMTC, hiyo uniform, utoe hizo nguo zako za hospitali. Kuna kitu kingine pale kwa ile nyumba unachokiita cha kwako?
Ndio nakwambia tukirudi nyumbani.
Hakuna kitu cha kwako pale. Basi rahisi ni hivi, enda utoe zile nguo zako za shilingi 2 pale, toka nje.
Cheke bro, bro, kitu naambia huyu msichana akirudi nyumbani nataka atoe kila kitu.
Rent naweza jilipia, umesikia? Sijiwezi. Ah, hakuna kitu nakachosikiza.
Kila kitu.
Sikiza nikwambie mwanaume, sikiza nikwambie sasa, sikiza nikwambie. Pale kwa ile nyumba, ngoja sasa nikuulize, nani rahisi kutoka? Mimi pale kwa ile nyumba nimenunua kiti anachokalia, TV anayoangalia, dispenser anayoitumia, tiles nimeweka mimi kwa ile nyumba, choo ni tulikuwa tulipata kichoo cha pale basi akituridhishi. Tukatoa hiyo tukaweka choo. Pesa ya choo nilitoa mimi. Kila kitu pale kwa ile nyumba ninafanya mimi, chakula, fridge, kila kitu kwa ile nyumba ni mimi. Wewe unafanya nini?
Are you sure what you are talking?
Sasa pale kutoa nani rahisi kuondoka? Yeye na briefcase yake moja ambayo hata ukiondoka unafaa uniachie simu yangu mkononi, maana simu nimeinunua mimi pia, alafu uondoke. Gani itakuwa rahisi? Hata nisikupe kazi mingi, nitakutafutia mimi mwenyewe lori kutoka kwa hiyo hiyo afisi ya Rajan itakupelekea mizigo huko level 4.
Ndio nakwambia tukirudi nyumbani I don't want to see you na nisirudie.
Mimi ndo sitaki kukuona. Mimi ndo sitaki kukuona kwanza.
Usinipandishe hasira. Unasikia?
Hasira gani bwana, usiniletee.
Usinipandishe hasira. Hmm?
Hasira zako za shilingi 2 za
Who is Rajan? Rajan ni nani?
Mkubwa, achana na huyu, atakupatia atataka.
Rajan ndo nishakwambia.
Na mimi yani ukui apologetic wewe.
For what? Hey, I can't apologize for a failure in life. Be they choosing this man? Now I chose my own failure. Lakini na I got
So you are saying I'm a failure man.
upo. Na ni nini ingine sasa? Wewe kama siku uko hospitali kushinda huko, wale tibu wagonjwa, wale watu wakikufa Mungu amekwambia amechoka kuumba.
So are you sure mimi niachane na kazi yangu nikuje tukae hapa na wewe? Tutakula nini?
Sijakwambia ukae.
Hmm?
Wale madaktari wengine kwani hawana wakati na familia zao? Wewe ndo wa kwanza kukuwa daktari. Wewe ndo wa kwanza.
I'm working extra times. Surely.
Mbona unawaka extra times? Juu Ruto anakulipa extra.
Hapana, mi nataka nikuundie maisha we na mtoto wangu. Hmm? And is this how you are repaying me surely?
Maisha gani? Maisha gani?
With Rajan of all the people.
Maisha yenyewe umeshindwa kuyaunda. Ngoja nikuulize hivi, rent ya yani kodi, mimi kodi ya mwezi uliopita mimi ndiye nimekusaidia kuilipa, na hivi sasa unaanza wewe hata unajua uko kazini kwangu unauza dawa nikitoa wapi?
Hey.
Zile dawa najinunulia mimi, najiuzia mimi, kodi ya huko najilipia mimi. Sasa hivi utaniambia nini? Utasema unanisaidia kipi katika maisha yangu?
Sasa we unamaanisha nini?
Ngoja nikwambie, pale kwako nilikaa sababu ya huyu mtoto wangu.
Mimi kwa ufupi nataka
Sitaki huyu mtoto wangu akue apate ana baba. Maana mimi mamangu amenilea, nina baba, nina mama. Sasa nilitaka huyu mtoto wangu akikua ajipate ana baba, lakini baba mwenyewe huyu nilikuwa hata namuona saa ingine anajionea kasheshe, nashangaa kwako niliona nini?
ndio nakwambia at least hata ndugu yangu amenisaidia. We tukirudi nyumbani, chukua mtoto wako na utoke.
Hata usikanyage pale. Pale hata usikanyage. Naenda kukukusanyishia vitu vyako hizo za shilingi mbili mbili. Bei dogo ile.
Haina shida, haina shida, haina shida, haina shida.
Hata nguo naweza ama nikuwekee pesa ukanunue zingine na zile nikazichome. Wewe vipi?
Lakini mimi nimekuambia tukirudi nyumbani, chukua mtoto wako na kila kitu chako, toka kwa boma yangu na
Ah, nyumbani gani?
Kubwa,
utoke kwa
Pale hata
mimi sina shida, nashukuru tu.
nyumba yangu.
Huyu mambo yake wezani. Hiyo mimi nimekusaidia utoroke tu, lakini ukiendelea kukaa.
ngoja kwanza hata nikwambie ya mwisho. Mwambie yule huko asikanyage na kuwekea hela hivi sasa. Kanunue nguo zingine. Hata nakuwekea ununue more expensive clothes.
Ndio nakwambia kwangu usikuja na kwangu usikanyage.
Acha kuvaa hizi nguo za shilingi 2. Alafu kule ile plot pia ilikuwa ya Rajan, maana kule mimi ndo ulikuwa unanilipa kodi huko.
So Rajan, weka na Rajan na mfanye kila kitu yenye mnataka na Rajan.
Upo nisikupate kule, nisikupate yani, na ndio hivi naje sasa hivi nisikupate.
Nisikupate kwangu, usijaribu.
Mbona huwezi hata hurumia huyo jamaa?
Nimhurumie saa ngapi? Ngoja kuambie, Wakamba wanasemanga aje ati te no cha. Unajua inamaanisha nini? Huruma ni poverty. Ehe, siwezi mhurumia mimi, namhurumia saa ngapi?
Mwenyewe akanyage. Ah, sasa alikuwa ananichosha bwana.
So hizi siku umekuwa ukijifanya tu mnapendana na umpendi.
Eh, nilikuwa nakaa pale sababu huyu mtoto wangu, maana sikutaka baba mwenyewe umemsikia hata ajui jina ya mtoto wake. Hivi atamlea vipi?
Na kama mtoto anafanana na muhindi.
Muhindi mgani? Afanani na muhindi, mtoto anamkaa.
Hebu nione huyu mtoto chake. Hebu nione huyu mtoto wanasema anafanana na muhindi tu.
Mtoto ananikaa mimi mwenyewe mamake. Atakaje muhindi sasa mtoto? Mtoto atakaje muhindi? Mtoto atakaje muhindi? Ha? Mtoto atakaje muhindi? Ndo huyu sasa. Huyu mtoto amekaa wapi muhindi sasa? Huyu mtoto si amenikaa mimi kabisa.
Uko sure?
Si amenikaa mimi huyu mtoto, weupe ni wa kwangu. Nywele amezichukua za babu yake nyumbani. Hata babangu ana nywele. Ah. Nyie kipi?
Nywele light light hivi.
Eh. We vipi? Ah, we pia yeye naye nipe simu yangu, ondoka bwana. Ah.
Ai, pesa ni Chinese, Kiswahili ama Kipwani? Cameraman. Hey, msichana wa pwani tu ni loudspeaker. Nimesikia tu vipi? Tupande juu, tupande juu.